Ndugu zangu wa kata ya Hombolo Bwawani, eneo la Mkoyo, nataka nianze kwanza kwa kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niwaombe ndugu zangu wakina mama, wakina baba na vijana wenzangu, ikifika tarehe 28 wiki ijayo, naomba tujitokeze kwa wingi, twendeni tukampigie kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili kazi aliyoianza miaka 5 iliyopita aweze kuikamilisha. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Hombolo Bwawani, miaka 5 ya Rais Magufuli, taifa letu limeshuhudia maendeleo makubwa. Ndani ya miaka 5 Rais Magufuli amefanya kazi kubwa sana ambayo sisi lazima wananchi wa Tanzania na ninyi wananchi wa kata ya Hombolo Bwawani, hasa eneo hili la Mkoyo, tumpigie kura nyingi sana ili kazi aliyoianza aje aikamilishe. Hivyo ndugu zangu, niendelee kuwaomba tena ya kwamba kazi iliyofanyika miaka 5 iliyopita ni kazi kubwa, hivyo tunao wajibu wa kwenda kumpigia kura Rais wetu Magufuli ili tukakamilishe kazi ambayo ameianza kipindi chake cha miaka 5 ya pili, ambayo naamini kabisa atatupaisha sana kutupelekea kwenye maendeleo. Watu wengi wanaamini Rais Magufuli ameshashinda, na mimi najua hivyo, lakini nawaomba mjitokeze kupiga kura. Tarehe 28 siku ya Jumatano imetengwa maalum, ni siku maalum kwa ajili ya kupiga kura. Tulizoea kupiga kura Jumapili, wengine walikuwa wanaanzia kanisani. Hivi sasa Jumatano baki siku nyeupe kuanzia asubuhi. Hivyo nawaomba mjitokeze kwa wingi mkampigie kura Rais Magufuli. Ndugu zangu wa Mkoyo, na mimi leo nasimama hapa tena kuwaomba ridhaa mnichague tena kuwa mbunge kwenye kipindi kinachofuata, ili kazi ile ambayo niliianza niiendeleze na kuikamilisha. Miaka 5 ya kwanza ndio ilikuwa awamu yangu kuwa mbunge. Hivi sasa kwa mwenyeji, najua njia za kupita, najua wapi pa kwenda kupeleka maombi, najua wapi pa kwenda kuomba msaada. Hivyo miaka yangu 5 mingine inayokuja taifanya kazi hii kwa vizuri zaidi, kwa weledi na ubora wa hali ya juu katika kuwaletea wananchi maendeleo. Hivyo ndugu zangu wa Mkoyo, nasimama hapa kwenu kuwaomba tena ridhaa ya mnipigie kura kuwa mbunge katika awamu nyingine inayokuja, ili nikamilishe kazi ambayo nilikwisha kuianza. Mkinichagua kuwa mbunge kata hii ya Hombolo Bwawani, eneo la Mkoyo, nitafanya yafuatayo. Cha kwanza, nafahamu juu ya mwendo ambao watoto wetu wanatembea kuifata sekondari. Hivyo mkinichagua kuwa mbunge katika awamu hii, nataka niwafupishie mwendo watoto wa Mkoyo. Tutajenga sekondari Mkoyo, wasome hapa hapa badala ya kwenda Hombolo Bwawani. CCM oye! Na haya ndugu zangu, nataka niwaonyeshe jambo hili mapema kabisa, kwa sababu hivi sasa ninajenga sekondari pale Mahoma Makulu, kwa sababu najua watoto wa pale Mahoma walikuwa wanatembea umbali mrefu. Nimeshaanza kujenga sekondari, lakini mwezi wa kwanza tutakuwa tumeshafikia hatua kubwa hapa kwenu.
Maana yangu ni kwamba nikishachaguliwa kuwa mbunge mwezi wangu wa 11 nitawaelekeza viongozi kwa wakati huo waende pale jiji wakachukue ramani ya ujenzi wa sekondari. Tutaanza mimi na ninyi wananchi, serikali itatukuta njiani. Lengo letu ni tuanze kuwapunguzia mwendo watoto wetu, na natambua kwamba watoto wengi wa kike wanaotembea umbali mrefu wamekuwa wakipata changamoto kubwa, hasa barabarani, kwa sababu wanakutana na vishawishi vingi na wengi imewapelekea kupata ujauzito. Hivyo ndugu zangu wa kata ya Hombolo Bwawani, eneo la Mkoyo, tutaianza kazi hii mapema kabisa, tuanze kuwapunguzia mwendo wetu. Jumatano ya wiki ijayo mjitokeze kwa wingi, twendeni tukapige kura, tuichague CCM ili haya yote ninayoyasema hapa tuweze kuyakamilisha. Siku ya Jumatano, ewe baba, ewe mama, ewe kijana mwenzangu, naomba mdamke mapema, twendeni tukapige kura, tuichague tena CCM, tukaikamilishe kazi ambayo nimeisema hapa jukwaani mapema kabisa kwenye kutatua changamoto na kero za wananchi. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana, nawaomba sana kura za ndio, na nawashukuru. Nimefanya mkutano wangu wa mapema na mikutano mingine ambayo nakwenda kuifanya kule Chahwa. Hivyo nawashukuruni sana, asanteni sana. Mimi na ninyi tutaonana wiki la kwanza la mwezi wa 11 tukianza zoezi letu la ujenzi wa shule yetu ya msingi, lakini halikadhalika pia nitarudi tena wakati wa kuwasha umeme na pia nitarudi tena wakati wa kushukuru. Asanteni sana, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, naomba sana kura zenu. CCM oye! Hombolo Bwawani oye! Asanteni sana, nawashukuru sana ndugu zangu.